Mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe, na kusalimu kwa jina la Yesu kwa makuu yenye Mungu ananitendea. Bwana akubariki kwa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mimi nimeteseka miaka nyingi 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 yenye unasikianga, lakini ilikuwa siku moja nilikuwa nalala usiku. Saa nilikuwa nalala usiku nikasutuka, ilikuwa muda wa saa 7 ya usiku. Kusutuka ndani ya usingizi, mara moja nikakamata fone yangu nikaifungula, nikakuweka, nikaanza kusikiliza kitu kinanituma tasema nisikilize mahubiri. Nikafungula fone nikaanza kusikiliza mahubiri. Ilikuwa tarehe, kama sikosei, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6 hii usiku, muda wa saa 7 ya usiku. Bo ulipoanza kuomba, uko naomba, uko naomba, ukasema sasa benye banaelemewa na magonjwa ya siku mingi ya miaka nyingi yenyewe, ile magonjwa sugu yenyewe walisafanya naye miaka nyingi, wafanye nini? Wajikamate kwenye wako unajisikia, uwaombee. Na mimi nikakamata nikajiguza hii mgongo miaka nyingi, kama ni miaka kidogo, ni miaka 35 kutoka mimi nagonjwa hii mgongo. Nikaweka mkono ukaomba, kisha yake mimi nikafanya nini? Nikalala. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6 hii na saa 7 ya usiku. Kutoka pale mimi kuamuka nasema mbone kila siku na mkaka siku si, kwanza mafikiri tena haikukua pale. Mimi kukuja kuamuka hivi nasikia niko nyepesi, nasema niko nyepesi kwa namna gani? Kwa kukamata kitanda mbone kuikala ilikuwa ngumu, kutia mkono huku ni ngumu, kwenda huku ni ngumu, vitu vinanisimama kumgongo viko nanitobola kama mikuki. Nikajipima nikasema hii ni kweli wala ni sio kweli, ni uongo ni nini? Nikajaribu huku na huku, hakuna kitu nilisikia. Kufanya hivi hakuna kitu nilisikia. Kwenda kujisaidia ilikuwa ajabu, kama sijatia mkono chini siwezi kuenda kwa choo. Nikaenda nikajipima, nikajigeuza, nikajaribu hivi, nikafanya hivi, hakuna kitu nilisikia. Nikasema hii ni kweli wala. Nikaendelea kusikiliza, nikaendelea kusikiliza, hakuna kitu chenye nilisasikia. Kutoka kwa magoti yangu ilikuwa inauma, kutoka kwa mgongo ilikuwa inauma, kwa miaka 35 kama misikosei na kupita, mpaka leo hii. Maombi yako Sumbe, mtumishi wa Mungu. Yesu alienda mbinguni akakuacha, aliacha wewe mbele ya kupanda mbinguni, aliacha wewe. Asante Baba, nashukuru jina la Yesu. Anafanya kazi. Yesu anatenda kazi kupitia kinywa chako, mtumishi wa Mungu. Mimi sijaitika mpaka na sasa, lakini nilisaitika. Asante Baba, kinywa chako kinatakaswa kweli kweli. Bwana akubariki, aendelee kukuchunga mu maisha yako, aendelee kuongezea baraka na mafuta. Asante Baba, nashukuru sana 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 sana. Niko naelezea watu, mimi nasema mnafikiri mimi niko nasema uongo, mimi nawaambia kweli, mimi nimepona tayari. Nashukuru jina lako Baba, endelea. Sisi tunakufuata, niko hapa Amerika, tuko na kufuata kwa TV, tunajiona kama tuko Tanzania. Nashukuru sana sana sana, asante Baba.